Habari zenu, muko salama? Mko aje? Ai, kitu inafanyika hii dunia, Mungu ndiye amejua. Kila mahali kuna vituko, kila mahali kuna vituko. Okay, do you know the person who worked Pastor Nancy's channel hadi akadelete? Unajua ni nani? Unajua ni nani? Kwanza akuwe careful na who open. Nani ako na password yake? Nani alikuwa cameraman yake? Lazima angalie ni nani kwanza. Alafu tukimaliza na that's the first suspect. The second suspect ni wale magaidi. Okay, that was not my topic. That was not my topic. It was not my topic. My topic was about Bibi ya OCS at Senior Dave's channel. Kwanza huyu bibi ya OCS yeye lazima akufe. Hiyo nani lazima? Hiyo naye ni lazima. You must die. Hapa hata tukiomba namna gani, we lazima ukufe. Yaani hakuna shortcut. Yaani there's no shortcut. There's no shortcut on that. You sio tafadhali. You must die. You must die. Okay, Senior Dave. Mimi kitu nataka you refresh your mind. Yani anything goes with OCS must stop. Sai, you must look your life. You must take care of your life. Mimi sikujua unaweza kushikwa. Sikujua unaweza kushikwa hadi uchajiwe that kind of amount. Eh? I was shocked. Hmm? I was shocked. Hmm? So sahi, anything can happen bad for you. We are praying for you to be protected with the blood of Jesus. But don't add other problems. What is the meaning of adding more problems? Adding more problems, don't associate with these people called sijui OCS, sijui Bravo, sijui Mavingumu, sijui Champe. Champe alisaenda. Na hata don't dream of searching him. Umejua vizuri yeye ni mchawi sahi, ni mrogi. Na sahi mimi sahi hapa, oh, I know and I can see between Bravo, Charles, OCS, Chorea na wale wote associate na hii jambo ambayo ilikutendekea. One or two of those people will come and apologize for you.
Must. Soon they will come. But I want to tell you, please, huyo bibi wa OCS, kitu ambayo nakwambia saa hii, I don't care about. Because tayari yeye ni maiti, lazima utauliwa. I don't care. Ama anakuja hapa nadhani utamprotect. Hata saa hii aseme nini, atoe siri zote, haitatusaidia. Ama unadhani saa hii ukuje upotee ukakidnapiwe, sasa Dave atakutafuta? Never. Don't do that, never. Don't do that. I don't want it to happen. I don't want you to hodge our watu. I don't want you to be close with these people. I don't want you even to negotiate with this man, with these people. Because whatever they did for you, imecost pesa mingi sana. Imecost a lot of money. What they did for you cost a lot of money. Na hiyo pesa imekuja kwa sababu uko na marafiki, uko na fans ambayo wanaelewa kama uko. Now uko hapo. Now most of people, most of fans, they are going to forget about DCI Fred. That's what hurt me most. And without no apology or without any demand on any request, I'm just urging you people, we must think about Fred. Don't forget about Fred. What Fred has done, amekufanyia kazi kama brother yako. Hata brother yako, real brother cannot do like that. Amefanya more than brother yako. I don't know how I can say it. But we know that amefanya kazi ambayo ni nzuri zaidi. Nilimwona mlikuwa na contribute J, sijanunue ingine. YouTube itamlipa. Kuna YouTube channel kama tano, tatu. Aende amlipe. Sasa hii we must, lazima tushughulike na mambo ya DCI Fred. The same effort this Fred, oh, not the form, not Fred. The same effort Director J apply wakati alikuwa anachangiwa Dave. I need that to be applied again. Hiyo pesa tulikubaliana we gonna contribute to daily. My good fans. Oh, mi nataka hivi. I need Dave. I want you to forget about these people. Also, Bibi Bawa, yes, you Nina. Forget. I need to go and eat. Forget about them, okay? And if you don't want to hear me, you might find it rough